Ebana, mambo vipi? Sasa leo niko na story. Unajua hii story ya HARMONIZE kununua viewers, mambo yamezidi kuwa moto. Sasa hii imepeleka mbali sana kwa sababu Mange Kimambi ameingilia tena na tena kati, ambako ameamua kuzungumza jambo. Sasa sisi tunashindwa kuelewa ni kwa nini imekaa kinamna hii, lakini ukweli na uhalisia unapimwa kwa hayo ambayo yamezungumzwa na Mange Kimambi. Kwa mfano, jinsi ambavyo HARMONIZE analaumiwa sasa hivi kwamba ni kweli Killy ameburuza watu. Kwa mfano kama tulivyoona alikuwa ampakia hashtag mwisho sawa na Rayvanny na ile remix yake pamoja na Gucci ile Jennifer na ambayo ilikuwa iko trending namba 5, lakini Killy hashtag mwisho ambayo tayari ilikuwa imeshafikisha viewers milioni 1 na kuipita remix ya Jennifer kati ya Gucci pamoja na Rayvanny ilikuwa iko trending namba 5. Unaona sasa ikawa kuna tofauti, ni kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini hii hapa iko trending namba 12, kwa nini ile Rayvanny iko trending namba 5, na wakati huku ndio inaangaliwa sana according to viewers. Na ukiangalia katika likes kwa mfano, likes za Killy zilikuwa ziko 11K, lakini za Rayvanny ziko 40K, sawa eh? Lakini tukija kwa upande wa comment, pia comments za Killy zilikuwa ziko 2.6K, lakini comments za Rayvanny zilikuwa ziko 4K, lakini dislike pia za Rayvanny zilikuwa 1.1K, lakini pia kwa upande wa Killy zilikuwa ziko 393. Sasa bwana, watu wakawa wanazungumza sana, ikiwa yeye Killy hadi sasa hivi hajazungumza lolote, amewashukuru tu mashabiki zake kwa mapokezi makubwa ambao wameweza kuyafanya kwa wimbo wake wa hashtag mwisho. Akaja sasa Mange Kimambi akamvaa HARMONIZE, na baada ya Mange Kimambi kumvaa HARMONIZE, ambapo nitapata fursa ya kusogezea huo ujumbe wa Mange Kimambi kwa HARMONIZE. Sasa amekuja DJ7 ndiye ameamua kumjibu Mange Kimambi, ambako mpaka sasa hivi ninavyozungumza hivi HARMONIZE hajainua mdomo wake wala hajazungumza chochote kabisa kinachohusiana na viewers na mambo ambayo yanaendelea. Licha tu alizungumza kwenye ile exclusive interview ya nyuma kabisa ambayo aliweza kuiweka katika moja kati ya digital platform kubwa sana ambayo pia na mimi nilipata fursa ya kusogezea. Sasa kiukweli tuliona utofauti ya kwamba namna ambavyo yeye hapo amejitahidi HARMONIZE kujibu lile swali tena kwa busara zaidi, akasema kwamba ni ngumu. Na pia tuliona ufafanuzi wa yule IT maarufu sana ambaye aliweza kuzungumza kutoka katika chuo cha UDOM, akasema kabisa kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani mtu kuweza kununua viewers. Lakini pia tuliona Hanscana ambaye alikuja akasema inawezekana, ndo akaja huyo IT akakanusha akasema kwamba hata ukinunua baada ya zile hours, for example 24 hours, zinakuja kuwekwa zile real viewers wa kweli na hao ambao wanamiliki platform hiyo ya YouTube. Sasa nataka nizungumze jambo kuhusiana na hiyo moja kati ya story ambayo yeye Mange Kimambi amemwandikia HARMONIZE. Ameandika, HARMONIZE, hebu acha ujinga kwa kununua viewers. Sasa unamdanganya nani? Sasa Killy ana viewers milioni 1.3 ila ana trending namba 10. Misa ako na 5K ana trending namba 2 na likes kamzidi. Akaweka vimoji vya kushika kichwa, lakini pia anakuweka mikono kichwani. Uwe unanunua na trending na likes na comments, la sivyo unajiaibisha tu. Like serious, what's the point of this silliness? It shows kuwa hujaamini na ukubali level yako. Unaforce kuwa mkubwa hadi unaboa. Nimetokea tu mfano hii akili, ila wewe mwenyewe umefanya something na video yako ya hashtag Sandakalawe, eti umewapita viewers Kiba na Dai, ila trending umeshika mkia, hata top 5 kufika, na likes na comment umeshika mkia. Bwana, unajiaibisha tu, mbona hakuposti trending ukaposti tu viewers za maroboti? Kama dada yako nakwambia hivi, acha huu ujinga, haukusaidii kitu, inakufanya tu uonekane mshamba. Yaani watu walikuwa wanaomba sana niongelee hiki kitu tokea last week, nikapotezea, nikasema labda dogo aliona tu aibu kupitwa na Zuchu, ikabidi anunue viewers ili asidhalilike sana. Nikasema ni mstahi mtu mdogo wangu. He, leo tena naona kufanya ili Misa asimpite Killy. Nikasema huyu sasa ana matatizo jamani. Mi ndo maana nawaambia wa TZ, acheni ushamba wa viewers za YouTube, it does mean anything. Oneni sasa, unaona. Akasema ila nimeelewa kitu, HARMONIZE ana matatizo, hayuko kufanya mziki wake, yuko busy kushindana na watu, kitu ambacho ndo kitamwangusha. Akasema HARMONIZE TZ, you know why Kiba ame last in the game for so long, you know why Kiba hata apotee Miaka 10 siku akirudi mafans wanapagawa as if he never left. Ni sababu yule anaishi kivyake, hana time na ushindani na mtu. Wewe unaweka energy kubwa sana kushindana mpaka unafanya mambo ya aibu kama haya. Yani 2 weeks ago we na Dai mlikurupuka tu mlivyoona Kiba na trendi. Fanyeni mziki wenu, acheni kushindana na Kiba. Haya mambo ya kununua viewers huwa hata walishe yasahau, bado yapo, wewe umeyarudisha upya. Anyways, wakulaumiwa ni hao hao Wasafi ndo waliokufundishaga haya mambo. Akaweka vimoji vya kucheka akasema, anyways YouTube wako makini sana, eventually watakushtukia tu his viewers na watazitoa. Jamani, ukitaka kumjua aliyenunua viewers ni kwenye trending na likes na comment. Atakuwa na viewers kubwa, ila trending anapitwa na wenye viewers ndogo na wanampita kwenye likes na comment. By the way, alivyomaliza hivyo HARMONIZE hajajibu lolote up to now, lakini akaja sasa DJ7 akaposti ile clip ya Manara ya TikTok ambayo inazungumza na kusema kwamba acha ujinga uwe na heshima. Unaona ile clip ya video, alafu akaandika mwambieni huyo dada yenu awe na heshima, hao viewers anayeuza anamuuzia mtu mmoja au kwani na wao si wanunue? Unaona, akauliza tu ile swali DJ7 ambako amemaanisha kwamba Mange Kimambi anavyolalamika kwamba HARMONIZE ananunua viewers, kwa nini anunue tu? Kwani wasanii wengine, mbona kuna wasanii wana pesa tu zaidi ya HARMONIZE na wana uwezo wa kufanya hivyo? Ina maana hao viewers basi anauziwa tu HARMONIZE peke yake. Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo yameweza kuulizwa na wana kindakindaki, lakini pia yeye Seven mwenyewe ameuliza na wengine wakadondoka na komenti zao wakaweza kuzungumza kitu kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea sasa hivi kati ya Mange Kimambi pamoja na HARMONIZE. Haya yote yamesababishwa na hashtag mwisho video ya kile ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri huko mjini, na ni moja tu kati ya video ambayo imeweza kuleta mabadiliko kwa Killy, na kiukweli wanajitahidi. Wanachokihitaji ni kumrudisha tena Killy kwenye ramani. Sasa hatujajua Mange Kimambi anazungumza haya kwa sababu ni Team Kiba, anazungumza haya kwa sababu ya hivyo ambavyo Killy amezidi kufanya vizuri na aliondoka katika record label ya Kiba, ama anazungumza kwamba anaamua kumtetea Kiba. Yani it does matter kwamba ni kweli kwamba kuna hayo ambayo yanaendelea, lakini kwa namna ambavyo tunaona kuna uhalisia wa hicho anachokizungumza, lakini pia tunapata utata ya kwamba kwa nini tu iwe HARMONIZE, na kama ni kweli HARMONIZE anafanya hivyo, ina maana YouTubers hawajashtuka since hashtag Sandakalawe mpaka mwisho, ambayo sasa hivi ina almost siku 3 kwenye platform ya YouTube na inazidi kufanya vizuri. Au ni maswali ambayo hata na mie nina maswali ya kumuuliza Mange Kimambi, lakini pia Killy kawa moto na ndivyo hivyo ambavyo anazidi kufanya vizuri sasa hivi kwenye industry. Mimi ni Tatina wako ni na subscribe channel notification inakusaidia wewe kwa baraka zaidi. Bye bye.